Tunaingia naweka mnakaa hapa. Hakuna kuingia kwenye gari yake bila kuvua viatu. Bwana asifiwe sana. Beba watu. Siku moja mtu akaniambia, mchungaji, unabeba watu, unaweza kupata ajali alafu utakuwa na kesi kubwa. Kaona hapa shetani anaanza kuniingilia, anaanza kuniletea maswali. Nisibebe watu ili nikipata ajali eti nitapata kesi. Mimi sikuachaga mtu barabarani. Kama naenda mjini na gari yangu na mtu namkuta njiani, nitabeba mpaka gari inajaa. Tunaenda wote mpaka mjini. Huko nako kwenda ndiko wanaenda. Bwana asifiwe sana. Tenda huko tunakokwenda kwenda ni wanaenda. Kwani siwabebe? Unapitiza watu kama miti tu vu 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 vu. Unaenda wapi? Utakufa, watakubeba hao wanadamu na ukuweka kwenye jeneza. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe na mawasiliano mazuri na jamii. Tuwe na mawasiliano mazuri na watu. Hata ukitoka na niliwaambia asubuhi, wakati na hama Nyamirembe mimi, yule mchungaji alikataa kunisalimia. Alienda kwenye dini yake ile akaendelea nayo. Ikafika siku akaja askofu kutoka Bukoba wa TAG yuko sio hapo chini hapo Hamgeni. Akaja kule Nyamirembe. Akasema sasa walikuwa na nyumba lakini kitanda chao na chumba chao hawezi kulaza mwingine. Akamwambia mgeni akija haji kuvunja ndoa. Wakamlaza kwenye jumba la kuku na utitiri humo. Eti mgeni havunji ndoa. Hivi mgeni akija siku moja kumpisha kitanda, ndio ndoa imevunjika kweli? Kama sio upagani ni nini? Askofu wako kabisa, mkuu wa jimbo amekuja na huna mahali pengine pazuri, eti mgeni haji kuvunja ndoa, ndoa yetu inaendelea, anamlaza kwenye jumba la kuku. Askofu aliumwa na utiti, alipoamka asubuhi aliondoka. Ndoa ya watu asivunje. Kuna watu wengine akili zao ni zimekaa kama akili zao. Bwana asifiwe sana. Yaani mke na mume wote ni watoto tu, hakunapo mkubwa. Alipolazwa kwenye utitiri, kilichofuata huyu askofu hapo, sio alikuwa askofu Manoti, sio nani? Kilichofuata taarifa ilikuja. Kuna vitu askofu kiongozi hawezi kukosa shida, hawezi kukosa. Wakamsimamisha, akasimama. Akamwambia mzee wa kanisa, ongoza kanisa, huyu akae kwanza. Na asikanyage kanisani, akae tu nyumbani kwanza na mke wake, ndoa isivunjike. Alikaa nyumbani. Kilichofuata baadaye wakampiga pembeni. Watu wakazunguka Nyamirembe, wanajua wako hapa. Wakampiga pembeni. Nilikuwa kwangu mimi ambaye ni mwasi, sikupaswa kuchukua kushiriki na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama saa 3 za usiku anakuja na mke wake, hodi hapa mchungaji. Nikamwambia karibu. Akaja, wakakaa hapo. Tukaongea, mchungaji, tunakuomba tuwe tunasali kwako, tumefukuzwa huko, tuwe tunasali kwako. Mimi sinaga shida na mtu. Nikamwambia Mungu awabariki sana, njoni kaeni hapa, tutakuwa pamoja, wala msiwe na shida. Wakaja kanisani kwangu hapo kwenye Mirembe, nikawaweka meza mbele, yeye na mke wake wakaa hapo mbele, na nikawa nawapa kipindi kuhubiri, wakawa nahubiri. Mimi ambaye walisema sifai kupewa Bwana asifiwe maana ni mwasi, lakini niliwapokea vizuri mpaka nahama. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema mtu yote atafanya yote kwa mashindano. Usishindane na mtu. Unashindana na mtu wa nini? Ukisema vibaya wewe nyamaza, hayo ni mafuta. Nilipohama Nyamirembe nikaenda Biharamulo, nikawakuta wachungaji. Mimi nilikuwa katibu wa jimbo EAGT kule sasa miaka hiyo. Nikahamia Biharamulo kama katibu wa jimbo. Nilipofika Jumapili iliyofuata, kila mchungaji atangazia kanisa lake, amekuja Galila hapa, hatutampa ushirikiano wowote. Asiwepo mtu wa kushirikiana naye, tunatangazia kanisa, hakuna ushirikiano naye wala tutamkaribisha kwenye mikutano yetu. Washirika ni wazuri, pamoja kwamba wakachepuka pembeni. Wakaja wananiambia, aisee, leo mchungaji, tumetangaziwa hakuna kushirikiana wewe. Nikasema hicho ni chakula changu. Nikamwambia safi kabisa. Jua likutoa hiyo Jumapili ametangaza. Kwa mchungaji huyo, hodi hapa. Karibu mchungaji. Tukapiga story bila kuongea chochote. Wakaleta chai nikaipiga. Ulimeokoka wewe. Yani Umeokoka kweli. Mimi sifuatagi mtu. Wewe sema ya kwako mabaya kwangu, hutaona mimi nakuonyesha nimekuchukia. Bwana asifiwe sana. Yaani nitukane unavyotaka, unavyoweza. Nitakusema vizuri tu. Wagombana wewe kwa nini? Sisi wanadamu tu tunapita hii dunia. Bwana asifiwe sana. Huwezi kugombana na mtu hata siku moja. Bwana asifiwe sana. Kwa ninachokisema ni nini? Kuwa mtu wa mawasiliano mazuri. Acha kupambana na watu. Acha kuwaje. Fanya kazi ya Mungu vizuri. Bwana asifiwe sana. Kuwa na mawasiliano yaliyo bora, sio bora mawasiliano. Tumefika ngapi hapo? Tumemaliza Filipi ambaye inasema hivyo, tusishindane katika jambo lolote, kila mtu amhesabu mwenzake kuwa bora. Muone mwenzako kuwa bora. Kwani usimuone kama sio bora? Ni bora, kila mtu ni bora. Bwana asifiwe sana. Twende, nataka nimalize somo langu, sitakuwa na somo kesho, nitamwachia askofu wa kanda. Askofu wa kanda Dodo. Twende tumalizie. Wakorintho wa kwanza 5:9 mpaka 11, soma mistari mitatu hizo.
Biblia inasema katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi.
Ndio.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Amen. Bwana asifiwe sana. Inatupasa tabia ambazo sio nzuri pia wa dunia hii, vinginevyo ingetupasa kuhama katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema, naliwaandikia kwamba msijitenge na watu wenye tabia mbaya wa dunia hii. Hivyo ningewatengenezea kambingu kengine ili niwahamishe wasiwachafue. Mimi nasema mambo yalivyo, labda kama ni ndugu aliyokoka akiwa ni mlevi, akiwa ni mwasi, akiwa ni mzinzi, akiwa ni mchawi, huyo ndio mnaweza kumtenga. Watu tunawatenga kwa muda, unaambia kaa hapo pembeni au usije mpaka tuangalie tabia zao. Lakini watu wa dunia hii uchangamane nao, vinginevyo ungehama hii dunia. Bwana asifiwe sana. Vinginevyo tungehama dunia hii. Ndio hapo mtu anaokoka hashirikiani na watu. Kwenye misiba haendi, kwenye harusi haendi, yeye yuko hapo, kwenye vyama haendi, yuko hapo, yeye ni mtakatifu wa Bwana. Wewe utakatifu wako unamzidi Yesu aliyechangamana na wale, alishana watu wenye tabia mbaya. Kwenye pombe za Kana pale, sijui ilikuwa pombe sijui divai, walipokuwa na kunywa Yesu alikuwa hapo na aliwatengenezea, ilikuwa divai, sio pombe inayolewesha, ilikuwa divai. Lakini kwa harusi ile ya kwanza aliyomaliza ilikuwa mbaya zaidi. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu anajitenga hata kwenye maharusi haendi. Inafika mahala harusi zake yeye yani harusi zozote za duniani anasema zote ni za kipagani. Ni sawa, ni za kipagani, lakini nani anakulazimisha wewe mpagani? Kwani unalazimishwa kanywe bia pale? Si watalewa wenyewe, na utakuwa maeneo yako. Kama huna nguvu hizo, wewe ni mtu mchanga sana. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtu mchanga sana, unajitenga tenga na uonyeshe tabia nzuri kwenye kanisa la Bwana. Bwana asifiwe sana. Yesu alikula nao. Yesu nini? Mwingine alianza kumdharau Yesu. Yule mama alienda kwa Yesu akiwa kwa Simoni. Yesu alienda kwa Simoni. Bibi namsema mama mmoja kahaba, alisema mtakatifu, kahaba. Alijipanga na mafuta mazuri, kibwete safi. Akaingia kwa Yesu kwenye meza ya Yesu, kahaba. Kahaba sio jambo, sio neno zuri, ni baya. Yesu alijua ni kahaba, aliishi mjini pale kwa kazi hiyo. Akaja sasa na nywele zake zimeshafungwa mpaka huko. Bibi nasema alipofika, akafika akaanguka kwenye miguu ya Yesu, akaanza kulia machozi, alafu akashika nywele zake akaanza kumpangusa Yesu. Akachukua kibwete akamimina kichwani, kampangusa na nywele zake. Wanafunzi wake palikuwa hapatoshi. Wengine wamesimama wako wanataka kukimbia. Wengine wanasema hili jamaa kumbe na Yesu naye ni kahaba. Mbona hakumfukuza? Kumbe ni wale wale. Wamesimama maana walimjua yule mama ni kahaba, lakini washangaa anampangusa, amegusa kwa nywele, anampaka mafuta kichwani. Wanafunzi hapatoshi.
Kulikuwa na mtu mmoja mmoja alikuwa anamdai 2000, 5,000, mwingine akamdai 500,000. Baadaye wasamehe wote. Nani alipenda sana? Nafikiri yule mwenye deni kubwa alipenda. Akasema mama huyu alikuwa na dhambi nyingi, amependa sana kwa sababu dhambi zake zote. Tangu nimeingia kwenye nyumba yako hujanipa mafuta, hujanipaka mafuta, hujaniosha miguu. Mama amenililia, amenipoza nywele, mama amenipaka mafuta, ameweka dawa kwenda maziko. Akasema huyu mama amesamehewa dhambi zako zote. Watu wanatembea kwa tahadhari. Sikia nikwambie, unatembea kwa tahadhari. Wewe ni mchanga tu, ndio maana unatembea kwa tahadhari. Bwana asifiwe sana. Dhambi hatupigani nayo kwa nguvu, wala sio kwa kutumia nguvu, wala kwa mbinu. Dhambi tunaishinda kwa sababu tuna damu ya Yesu, tuna Roho Mtakatifu anatuonyesha mazingira. Bwana asifiwe sana. Kwa naambia watu wenye Roho Mtakatifu mpaka masheria yawepo mangapi? Roho Mtakatifu mwenyewe ndio sheria. Waisraeli walikuwekana masheria mpaka wakamaliza na uwana. Sheria za kwanza zilikuwa sheria 10 tu. Mungu alimpa Musa sheria 10 zikawekwa kwenye mabango. Wakaziongeza, wakaziongeza mpaka zikafika sheria 613. Bado waliendelea kupondana mawe. Hakuna zilizopelekesha mbingu masheria. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni sheria tosha, inakuonyesha mazingira ya kupita wewe. Kwa naambia watu, mimi na Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu, hata ukiingia dukani utajua nguo ya kununua wewe kama mlokole, mtu wa Mungu.
Amen.
Ukiingia kwa msusi utajua nywele za kusuka wewe kama mtakatifu.
Amen.
Leo watu wanagombana na masheria, usisuke, usivae nguo ilipasuliwa, usivae nguo gani. Unafundisha watu wawe na Roho Mtakatifu, wao watawapanga, watajipanga. Unasikia sana. Mimi hapa nawezaje nikavaa bukuta ya hapa mimi? Nenda dukani wa bukuta. Navaa bukuta ya hapa. Siku sijui kama nitatembea. Siwezi kutembea. Najua nguo yangu ya kuvaa automatically. Roho Mtakatifu ananipangia tu. Hii haifai, hii inafaa. Hii sio sehemu yako, hii hivi. Hii hapa hivi. Kwa Roho Mtakatifu, huu una Roho Mtakatifu, unawezaje usipangiwe? Roho Mtakatifu anasema ukivaa tu nguo unaona tangazo lake limekaaje. Unajituni mwenyewe unasema hii hapana. Sasa mwingine mpaka mchungaji anafika maana anagombana na waumini. Hivi na hivi. Sheria nini? Sheria hapana. Hatuwezi kuongoza watu kwa nguvu hivyo. Roho Mtakatifu yupo, atatuweka sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nachokisema ni kusocialize na jamii. Nachokusema ni kuishi vizuri na watu. Nachokisema sio kugombana na watu mtaani au kijijini. Unagombana na kila mmoja, hapana. Ishi na watu vizuri. Hao binadamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nenda mbele. Tumefika mstari gani?
Wakorintho wa pili 6 mstari wa 4.
Soma.
Biblia inasema bali katika kila kama watumishi wa Mungu katika zaburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida.
Katika nini? Amen. Ndio. Ndio. Sawa. Umemaliza huo mstari wa 4 tu peke yake, wa 4 peke yake. Inasema hivyo. Katika kila neno tujipatie sifa njema hata katika misiba. Mimi nasema tujipatie sifa njema. Kila jambo tuwe na sifa njema.
Amina.
Kama wana wa Mungu. Kila jambo uwe na sifa njema. Ni sawa, kuna watu wengine wanaweza kugombana na wewe na wakutangazia vita hata huna vita, kwepa tu hiyo vita. Lakini uwe na sifa njema. Mimi nasema katika dhiki, katika misiba, katika nini, tuwe na sifa njema.
Amina.
Mimi nikwambie leo hii katika dunia inasomeka kwamba kama kuna watu wenye ndoa mbaya ni walokole. Ndivyo inavyosomeka huko duniani. Kama kuna watu wenye ndoa mbaya, ndoa zenye shida, ndoa zenye vurugu, ndoa hazina amani, ni walokole. Sasa mimi sijajua inatokaje hiyo. Sijui inatokaje, sijui uhuru umezidi, sijui sheria zimepungua, sijui imekuwaje, lakini ina sound hivyo kwamba walokole wana ndoa mbovu. Wanawake wa kilokole wote wana viburi. Ina sound hivyo.
Sasa mimi nashindwa kuelewa. Kule duniani, unajua duniani kule hawana Roho Mtakatifu. Sasa sijajua kama anaishi vizuri au haishi vizuri, lakini imekuja kwetu sasa sisi ambalo ndio chumvi ya dunia. Imekaa vibaya kwetu sisi. Tunasifika kwamba ndoa zetu zina migogoro mikubwa. Sasa sijajua, anasema sheria pasipo uhuru ni utumwa na uhuru pasipo sheria ni wenda wazimu. Inawezekana uhuru umezidi, tumekuwa wenda wazimu. Yaani watu hawajui nafasi zao. Madam kajua mume wake ameokoka, tena ni mchungaji, basi anasema utafanya nini? Kwa huwezi, ukiwa wanakufukuza, anaishi kama anavyotaka. Tusimlete shetani kwenye makanisa ya Mungu.
Amina.
Tuishi vizuri.
Amen.
Tuishi kwa amani.
Amina.
Tafuta amani, ndoa zetu zikae sawa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa mchungaji. Na kama mchungaji ilikuwa usiku wa kuamkia Jumapili, siku ya ibada. Usiku mke na mume hawakulala vizuri. Walala vibaya. Na mwanamke alikuwa ananyonyesha mtoto kama miezi 3. Lakini ndani hakukumekaa hivyo siku hiyo. Na mchungaji hakuweka mtu wa kuhubiri kesho, maana makwazo yametokea usiku. Hakuyatarajia apange mtu. Ikafika siku ya ibada Jumapili kesho yake, akachukua Biblia akaenda madhabahuni kanisani. Na mama alimfuata nyuma na mtoto wake miezi 3. Na anaenda kanisani. Wamefika kanisani, baada zikaendelea, pambio zikapigwa, kila kitu kikaenda. Dakika ya mwisho baada ya matangazo, mchungaji akarudisha madhabahuni. Wakati ule mama wachungaji alikuwa anakaa kama huko nyuma. Mchungaji akasema madhabahuni, akasema Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji mahali alipokaa akasema Mungu. Mchungaji akaiona hiyo, lakini akaamua kuipotezea. Akasema ngoja nirudie tena, hivi nimeona vibaya, nimeona vibaya. Akaipiga tena mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tujipange vizuri kanisa. Yesu anakuja mawinguni, atatupokea. Mama mchungaji akasema Mungu. Akairudia mara ya tatu. Mama mchungaji akasema bale mpake tu. Wadanganye tu. Mchungaji akakasirika. Akakunja kunja vitabu vyake madhabahuni. Akaondoka akapita pale alipokaa mama. Yuko anaonyesha watoto tu. Akampagira Biblia kichwani akampiga. Shetani mwanamke wewe. Wewe ni pepo. Na Biblia yake mchungaji kapita kula akajiendea nyumbani. Sasa nilikuwa na baraka, nilikuwa na baraka. Waumini wote waliinama, wenye kulia walilia, kila kitu ilikaa vibaya. Mchungaji ameharibu kanisa. Bwana asifiwe sana. Kisa mawasiliano mabovu, mabaya. Shetani hapo ameshaliweza kanisa tayari. Mtafanya, mtasema nini kesho? Hamna kitu. Bwana asifiwe sana. Na mama akasirika, amekasirika kweli. Hanaga hekima. Bwana asifiwe sana. Wakavuruga kazi ya Mungu kwa sababu ya communication mbaya. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Mungu atutie nguvu. Mungu atuwezeshe. Tuwe na mawasiliano bora kila mahala kwa watu wote. Baada ya kusema haya, Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Naomba tusimame. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe mwenye kuokoa, ni wewe tu Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Inamisha kichwa chako, weka mkono mmoja wa kushoto kwenye kifua chako na mkono mmoja nyosha juu. Sema maneno haya. Sema, E Mungu Baba, jioni ya leo nimesikia neno lako, habari njema. E Yesu, nisaidie. Nahitaji kutembea katika ushindi. Nahitaji kutembea kwa neno lako. Nisaidie Bwana. Geuza moyo wangu. Moyo wangu kuelekee wewe. Moyo wangu kuheshimu wewe. Kila nipitapo nifanyike baraka. Kila nipitapo nifanyike neema. Bwana nisaidie. Nifike mahali katika nyumba yoyote watu wanaolia niache vicheko, watu waliokasirika niache amani. Niwe mtu wa kusababisha furaha, wa kusababisha amani katika jina la